Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 17 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Dira, gazeti la Demokrasia sambamba kabisa na gazeti la Wamachinga Sport. Na moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kuweza kuliangazia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini kwa mbali namuona kocha ambao wa Simba Sport Club Robertinho Vieira sambamba kabisa na Max Nzengeli akiwa na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, namzungumzia Miguel Gamondi. Na habari hii inasema kwa mbinu hizi wanakaa, kwa mbinu hizi wanakaa, dunia ya hamia kwa Mkapa. Robertinho hapa kuweza kuamaliza Al Ahly katika mechi ya da, ukurasa 21, ukurasa 4 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mchezo wa robo fainali ambao utachezwa Ijumaa Oktoba 20, Simba kukutana na Al Ahly kwa Mkapa. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kigogo Yanga wachamba mkwara wa Arabu, Kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo ya ligi kuu Tanzania bara, Yanga kushuka dimbani kuweza kupiga dhidi ya Azam FC kunako siku Jumapili Oktoba 22 kunako uwanja Mkapa ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya Euro leo hii Jumanne, England kuweza kukipiga dhidi ya Italia majira ya saa 3 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Basena akabidhiwa mikoba IF huku kocha Baresi aliye na Yanga na tajiri kuanza na mambo matano Manchester United katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodyguard wa silaha ashangaza watu, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwana Spoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa mbali anamuona Ahmad Ali akiwa anabandika mabango yale ya African Super League, na habari hii inasema Robertinho, nimeandaa super sabu ya kuweza kuiua Al Ahly, asema anajua sasa wanamuita Mr Objective, awataka waje uwanjani kuweza kushuhudia kabumbu, lakini kuweza kuisapoti Simba Sport Club mbele ya miamba kutokea kule nchini Misri. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bado siku 3 wekundu wa Msimbazi Simba waweze kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly. Na meneja habari wa mawasiliano, kuna habari picha hapo ikimuonesha ambaye ni Ahmed Ali akiweza kuongoza mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba katika kuweza kupamba kwa mabango vyombo vya usafiri wa sehemu mbalimbali jiji la Dar es Salaam kuelekea katika mechi hiyo ya ufunguzi wa African Football League Jumaa ya wiki hii. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi sasa awageukia kina Baka pamoja na Mwamnyeto, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onana atarudi tena Inter Milan katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa.
Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema kocha Yanga Sport Club watega wachezaji. Kocha wa Yanga Sport Club watega wachezaji kunako ukurasa 21 ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mo Salah asimika kutoroshwa, Mo Salah asalimika kuweza kutoroshwa na Madrid mbioni kuweza kumsajili mdogo Bellingham katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Simba Sport Club wapo tayari kuweza kuipokea na kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa Oktoba 20 na ya mwaka huu 2023 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Ijumaa, zikiwa zimeweza kusalia siku 3 kuelekea katika mchezo huo. Kunako ukurasa 21 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona hapa Stephane Aziz Ki, yupo Max Nzengeli, pia wao hupenda kumuita mwalimu wa nidhamu, yupo Kennedy Msonda, na habari hii inasema Yanga Sport Club watamba kuweza kuibadili Afrika kwa kuweza kucheza kabumbu safi, huku nyota Taifa Stars waendelea kuweza kufanya ibada ya Maka. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ibra Classic kuweza kupanda ulingoni na Mchina Oktoba 28. Ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga linaandika mapya ibuka kuhusu Fei Toto ahusishwa kuweza kujiunga na Simba Sport Club, afunguka yeye ni mchezaji lakini yupo tayari kuweza kuchezea timu yoyote. Hizo ni za ndani kutokea kwa mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye aliweza kusajiliwa pale kuna kikosi cha Azam na inaelezwa kwamba hana furaha kuweza kuichezea timu hiyo, na unaambiwa anataka kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kwani ndoto zake ni kuweza kuwa na maarufu lakini pia kuweza kucheza soka la kulipo nje mipaka ya Tanzania. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Msuva ambaye ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Msuva afunguka, Msuva afunguka, Novatus awahidi makubwa AFCON 2023 ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amrouche akikamilisha Taifa Stars, Amrouche kuimarisha Taifa Stars. Huzu JKT Queens yaanza na Mamelodi katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yataka Kiswahili kiweze kutumika AFCON 2027 ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtanzania ng'ara Miss Queen World, Ocean World katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa michezo na burudani, na habari hii inasema Tanzania yaomba kafu matangazo yao ya Kiswahili. Tanzania yaomba kafu matangazo yao ya Kiswahili. Simba wazidi kuweza kuipamba da Al Ahly kutua leo. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Joyce Lomalisa mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari inasema kocha hesabu kali Yanga waifungia kazi Azam FC. Hesabu kali Yanga waifungia kazi Azam FC katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Taifa Stars ataka makipa kuweza Wazao wapewe nafasi. Kocha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ataka magolikipa wazao waweze kupewa nafasi. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club hamasa mtaani kwa mtaa, Simba Sport Club hamasa mtaa kwa mtaa, huku Triple Bergam aitaka mahitaji England utata matokeo ya pambano la Furkasi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Tanzania kuanza nyumbani kuivaa Nigeria, Tanzania kuanza nyumbani kuweza kuivaa Nigeria. Ukurasa 22, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa michezo na pamoja na utamaduni akiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akiweza kukagua kabla ya mchezo wa Simba na Yanga wa Simba na Al Ahly kuweza kufanyika hapo siku ya Ijumaa Oktoba 20 mwaka 2023, na habari hii inasema Dr. Ndumbaro BMT simamieni michezo kuweza kuongeza pato la taifa. Kiungo wa Arsenal aitwa na Newcastle na Man U hawana haraka na Molton. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwanja wa Mkapa wapendeza wasubiri mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, ufunguzo wa AFL. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini kwa mbali yupo kocha wa EF na habari hii inasema EF yamchukua kocha wa Simba, EF yamchukua kocha wa Simba na Al Hilal yaanza kucheza da, huku TP Mazembe wahamia kwa Mkapa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam Johari wazindua tamthilia mpya. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Al Ahly watua da ndege binafsi, Al Ahly watua da na ndege binafsi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia aitisha neki ya dharura CCM. Samia aitisha neki ya dharura CCM, ajenda zake bado ni siri, wadau wa kongwe ndani ya chama waeleza kinachotarajiwa kuweza kuzungumzwa, awataka CCM waweze kujiandaa na uchaguzi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika uhalifu mfanyabiashara azikwa akiwa hai Sumbawanga. Uhalifu mfanyabiashara azikwa akiwa hai katika huko mkoa wa Shinyanga Sumbawanga. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako imani za kishirikina zatajwa kuweza kuhusika katika hilo tukio. Polisi wawili wasota mahabusu Same, huku zuio la VPN kupingwa kortini. Dr. Katazo ni mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania TCRA la matumizi ya mtandao binafsi almaarufu kama VPN bila kibali. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na hii taarifa ambayo inahusu polisi wawili kuweza kusota mahabusu Same, nasema habari hii inatokea Moshi Same. Askari wawili wa jeshi la polisi wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro wanashikiliwa mahabusu ya polisi wilaya humo kwa kuweza kwa zaidi ya wiki moja kwa tuhuma za kwenda kinyume na sheria za kipolisi. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Raha na karaha ndoa vyuoni, raha na karaha za ndoa vyuoni ipo katika ukurasa 6 na ukurasa 13. Ni raha gani lakini pia ni karaha gani ambazo huwa wanapitia wanandoa wakiwa vyuoni. TIB ilivyowekeza kwenye miradi inayogusa umma katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hii ni pesa ikiwa katika mfumo wa dola, na habari hii inasema mbaroni tuhuma za kuweza kuzika mfanyabiashara akiwa hai. Mbaroni kwa tuhuma za kuweza kuzika mfanyabiashara akiwa hai. Katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa ikitokea kule Sumbawanga. Gia mpya maduka kuweza kubadilisha fedha nchini. Gia mpya maduka kuweza kubadilisha fedha nchini. BOT yaja na kanuni mpya kwa wawekezaji. Habari hii inaendelea katika ukurasa tatu wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika uchaguzi ujao, Samia toa angalizo staili ya kuamua. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi awegeukia Kinabaka pamoja na Mwamnyeto. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yaliyomo katika ukurasa 23 na ukurasa 19, UN mzozo wa Israel na Hamas wafikia pabaya. Umoja wa Mataifa UN wasema sasa mzozo kati ya Israel pamoja na Hamas wameweza kufikia pabaya, hatua mbaya wakati hospitali zikiwa zimeweza kujaa. Habari hii inaendelea katika ukurasa 19 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika katika ukurasa 19, Uganda DRC za kubali kuweza kusafiri bila visa. Taifa la Uganda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zimeweza kukubaliana kuweza kuondoa masharti ya kusafiri kwa visa. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kam asimamishwa kuweza kuhama Ghana. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilidondosha gazeti la Nipashe mikononi mwangu sasa naliokota gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Dr. Rais Samia Suluhu Hassan aitaka Singida ijitathmini. Rais Dr. Samia aitaka Singida iweze kujitathmini ni kuweza kutokana na kuwa ni miongoni mwa mikoa maskini licha ya kuwa na fursa nyingi za kiuchumi. Asema ndio mkoa unaozalisha alizeti kwa wingi na mifugo mingi, huku waziri wa mifugo ahidi kuweza kuendelea kufuga ufugaji wa kuku wa kienyeji. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sekta binafsi yaalika wawekezaji katika ujenzi wa reli, huku CDF itaka Suma JKT Bolting kuweza kuboresha bidhaa zake. Katika ukurasa 23, ukurasa 9 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora linaandika Rais Samia asisitiza tahadhari mvua za El Nino, huku kijana wa miaka 14 ahukumiwa jela maisha kuweza kubaka. Ni matukio ambayo hayana msingi, lakini matukio ambayo ni ukosefu wa maadili ambao vijana wamekuwa wakiendekeza, na amehukumiwa miaka 14 jela kwa kuweza kubaka kikongwe. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Unaweza ukakamata gazeti la Mwanahabari ukaweza kuipata taarifa hizi kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga wakikwambia sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga kunako siku hii ya leo, sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kama ilivyo katika magazeti mengine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia apokelewa kwa kishindo Singida, abomoa ngome ya Lissu Chadema, huku uchaguzi mkuu 2025 wakubali yaishe, vumbi kutimka jimboni la Iramba Magharibi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na huyu waziri wa fedha, na habari inasema Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza jambo na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Bomadia mkoani Singida katika mwendelezo wa ziara zake mkoani humo. Serengeti tena yashika namba 1 hifadhi bora Afrika daraja la msingi Mkalamana kuongeza chachu ya maendeleo ukuaji wa uchumi kwa wakulima. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TPA yafungua ofisi Harare na kuweza kufanya ofisi ya sita nchini, huku Dr. Posi ataka wananchi kuweza kulinda Miundombinu ya reli katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo Oktoba 17 mwaka 2023. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia atoa angalizo uchunguzi wa mitaa, huku ataja wanaofaa kuweza kuchaguliwa, asisitiza kilimo akisema masoko yapo, ataka mabadiliko kuweza kuwapa tabia watu, aagiza viongozi wafungue fursa. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Majaliwa ajivunia Tanzania kujitosheleza chakula kwa 100% katika ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mageuzi yaja kusafirisha abiria mizigo kwa reli, ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania kuweza kunadi utalii maonesho Kenya, TPA yazidi kuimarisha nje ya nchi na TIB yaendeleza miradi ya bilioni 981, ukurasa 23 na ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB yaanzisha mpango maalum kwa wastaafu katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia aitikisa ngome ya Lissu. Samia aitikisa ngome ya Lissu, apata mapokezi makubwa wananchi wamo ndugu zake Lissu. Katika ukurasa nne wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na watoto wa kijiji cha Msingi baada ya kuweza kutua wananchi wa Mlamlaki, lakini pia huko mkoani Singida, mbaroni akidaiwa kuweza kuzika mtu akiwa hai. Rais Samia kuanza ziara Tabora leo hii, mwongozo wa ujumuishwaji kudhibiti uonevu wa nchi, huku silaha aagiza wafanyakazi kuweza kuelekeza majukumu yao kikamilifu. TBA yaokeza bilioni 980 kwenye miradi. Ukurasa wa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EJA tupo tayari kuweza kushirikiana na sekta binafsi. UN ya takribani watu milioni 1 wakimbizwa na wakimbia makazi yao huko Gaza. Kurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ziara huko mkoa wa Singida, na habari hii inasema Samia afunga uchaguzi wa mwaka 2024, atoa taswira uchaguzi mkuu 2025, avunja ukimya, chuki kugawa wananchi. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baba Lissu, kura yangu kwa Samia 2025. Baba Lissu afunguka kura yake kwa Samia 2025, achukizwa siasa za chuki na ubaguzi, afurahishwa na kasi ya maendeleo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TBA yafanikisha mafanikio kuweza kumpokea na kumpa kongole Rais Samia, afanya uwekezaji ya bilioni 980. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maoni ya Samia ya mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine. Huyu ni Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara huko mkoani Singida, na habari hii inasema baada ya mafanikio ya ujenzi wa shule Dr. Samia nguvu kubwa, sasa nyumba za walimu. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjema atembelea kituo cha afya Kassim Majaliwa. Mwinyi awajulia hali wazee Zanzibar. NHF yaahidi neema na Mtumba, msijichukulie sheria mkononi, wafunguka baadhi ya watu, huku mafuta ya Gaza kuisha leo na EF yamchukua kocha wa Simba Na Israel haina nia ya kuweza kuikalia Gaza. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Uelekeo sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Dira ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia akikamata Singida ahidiwa kura. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 1 mtaji afungua bure the change yatoa kanuni mpya ya kuweza kuzitafuta zile za mwaka 2019. Wamiliki wa nyota wa hoteli za nyota tatu nao ruksa kuweza kuwahudumia wateja wao. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Dira ya Mtanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya Palestina 1,000 wafia chini ya kifusi, Waisraeli 200,000 watekwa. Hifadhi ya Ngorongoro yashinda tuzo kivuko bora cha utalii Afrika mwaka 2022. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja iweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa zote za uchumi, burudani, siasa pamoja na michezo. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Walikuwa nami katika nusu saa nguvu ya kuweza kupepesa macho yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti. Jina langu naitwa Martin Sanga Mpingu, penda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada na kutakia usikivu mwema, lakini pia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.